Wa kula. Si tumeshagawana wote, wa kufuga, wa kufuga, wa kulinda mifugo, wa kulinda mifugo, tunaweka hapo.
Sawa. Yaani anafugwa kama kuku. Ehe.
Tukishaweka hapo, ndo sasa wa mabosi wetu sasa wanaanza kutafuta sasa.
Mhm. Shika vizuri. Ehe.
Wakishaanza kutafuta sasa, leo tunakula nani?
Mhm. Leo tunamla nani?
Tunamla nani?
Wanamtafuta kwenye labda za kichawi.
Usiwamekaa kikao.
Pale pale kwenye kikao ndo wanamwangalia. Kunakuwa na nini pale kwenye kikao pale ili waone?
Ina maana pale kwenye kikao usi wanatoka kule wameshabadilisha mavazi.
Okay.
Kuna wengine wanatembelea ndege, kuna wengine wanatembelea yani mdudu wowote ule, hata mdudu tu anaweza kutembelea.
Ah. Hata mdudu tu kama kuku, paka, paka.
Kama sisi kuku hamna, paka, nyau, mbwa, sisimizi, unaweza ukajibadilisha kama sisimizi ukaingia ndani, mapanya.
Sawa, au mbwa. Sawa. Ndio maana nimeona sisimizi wanakuja hapa. Wawili nimewaua.
Ina maana pale tukishafika kama huyu tulikuwa wakati mwingine bosi alianza kwanza akatuma kama vipanya.
Panya akaingia ndani.
Kwanza alianza kutuma dawa ili ale huyu.
Sawa. Huyu ale. Sawa, kwenye chakula. Sawa.
Sasa akawa na tu bosi akaendea nyama. Alipoendea nyama akasema nataka ngoja nimpelekee huyu. Akaagiza mwenzetu.
Anaitumaje?
Aliagiza mwenzetu.
Sawa.
Sasa yule mwenzetu akaja akampa nyama huyu.
Mm.
Alipompa nyama akampa na kama vile wali, yani alipika wali, ila wali kisisi tunasema ni wali, ila ni mambo mengine ambayo sisi tunayajua.
Mm. Mm. Ah, kumbe sio wali.
Sio wali.
Basi msiyataje tu wala hata si hatuna shida naye.
Na unaona.
Ehe.
Sasa
Unajua pale sio wali, ni wadudu wa chooni.
na maana tukishampelekea hata mavi tu tunaenda anazoa tu anapeleka.
Mavi yale. Wewe unaona ni wali, wale unaota unakula. Toa siri leo, leo zote ziishe. Ndio pale anaota anakula kumbe hali.
Sasa huyu akawa nakula.
Mm. Mm.
Alipokula
Ndio pale anaota anakula.
akaona maono kwamba analishwa, ghafla na akaamka akaanza kuomba.
Mm. Sawa. Sawa.
Ameomba, ameomba, ameomba. Ile nguvu ikawa imekufa ya kile chakula ambao
Mm. Mm. Kile chakula walimlisha. Unaona, kumbe unapokula, kumbe unapoota unakula unalishwa, unatakiwa uombe ili uvunje ile roho.
mwenzetu alikuwa ameshamlisha. Sasa
Si unasema ukishtuka tu omba. Kataa. Ehe.
isingekuwa nguvu, ilitaka mpeleke kiko, yani kinjia ya ile dawa.
Mm.
Sasa angekufa.
Ah, kupitia ile chakula angeenda.
Wangeona tu amekufa, wangeona anaugua ugua kidogo, anakufa, kumbe ameshaingia kwa bosi wetu.
Sawa. Kumbe bosi alimchukua.
Sasa alipoona dawa ile imekwama, ikabidi atafute mtandao wa simu wa kichawi.
Mm. Mm. Okay, wa kichawi. Ambao wanatumiaga nini?
Yani anaunganishaga nyaya, kuna jinsi anavyounganisha nyaya za kichawi.
Za kichawi. Sawa.
Akaunganisha nyaya, alipounganisha nyaya akachukua na simu.
Mm. Mm.
Sasa akamtafuta mama mmoja ambao alikuwa ni rafiki yake na huyu ambao tuko naye ndio tulikuwa tunamjia mke wake.
Sawa.
Anaishi tena yumo humo, siwezi kutaja.
Hata humu ndani humu. Mm.
Yupo maeneo ya mabarabara yale ya kule.
Maeneo ya huko mbele mbele.
Huyo mama alikuwa rafiki yake, alikuwa anapenda sana kuja kumtembelea mume wake na huyu.
Sawa, huyo mliomchukua.
Ina maana bosi aliunganisha nyaya.
Ambaye anawasumbua. Mm. Sawa.
Akaunganisha nyaya, ikabidi avute jina sura ya yule mama wa 12 ambao alikuwa anapenda kuongea naye, ambao huyu ambaye ametusalia ili tumtafutie mke wake na mtoto wake mmoja.
Mm. Sawa. Sawa. Mm. Mm.
Unaona? Hasa alipounganisha nyaya akasema ili huyu mama apatikane, kwa sababu ameshindikana kwa njia ya ile dawa, ili huyu mama apatikane aunganishe nyaya za simu.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Huyu mama atakapopokea tu simu pa, akimsikia jina ambao ni mume wake, akawa amempa yule msukura ambao ni mwenzetu kule ambao ametusalia mpaka waga anatupiga mangumi.
Sasa. Aha. Eh, huyu ni mkubwa.
Yaani yule ni mkali, yani ni mkali, yani anatupigaga mangumi kwenye zizi, anatusambazaga kabisa, ambapo ametuweka sisi misukule, anatusambaza kisha tusambaza.
Mm. Okay. Mm.
Sasa bosi wote akawa ameunganisha ile nyaya.
Okay.
Alipounganisha ile nyaya akamchota na akachota ile.